E bwana, ni aje mtazamaji wa PPP TV popote pale ulipo, mimi natumai uko vizuri kabisa, wiki yako inazidi kuendelea fresh. And by the way, asante sana kwa yeyote ambaye anazidi kufuatilia PPP TV kuanzia runinga, lakini pia vile vile kwenye mitandao yetu ya kijamii. Sio hii hapa ni E News, naitwa Mr. Double J na nina list fulani hivi ambayo tutakuwa tunaangalia inasemaje. Hii ni list ambayo imebeba wasanii ambao wamekuwa nominated kwenye tuzo ya Afrima, sio mwaka 2021. Kwa hiyo hii hapa ni Afrima 2021 nominees list. Kwa hiyo nitakuwa nazungumzia sana Afrika Mashariki, East Africa, sio bwana, kwa sababu ndo Kenya kama nchi yetu inapatikana. Kwa hiyo utaniwia radhi kwa labda mtu ambaye alikuwa anafikiria naweza nikagusia sijui Nigeria na wapi. Hapana, tuko busy na kwetu sana. Kwa hiyo kuna vipengele ambavyo nitakuwa na virukaruka hapo tukizidi kuendelea hapo juu. Kama unavyoona bwana, kuna best female in Central Africa, hiyo hatufai kugusa kwa sasa hivi. Afu tukisonga bwana, kuna best male in Central Africa. Kuna watu hapo kina DRC Congo, ndo nchi ambazo pia imefanikiwa kutoa wasanii. Lakini tukiteremka kuna best female artist in Eastern Africa. Hapo ndo sasa tunapatikana best female artist in Eastern Africa. Sasa ukiangalia bwana, kuna Afri anatoka Uganda, kuna Karun ana track title ngoma yake I Know, huyu ni wetu hapa wa Kenya. Afu kuna wengine kama Nandi, alafu kuna tena Nikita Kering na ngoma yake X anatoka Kenya. Kwa hiyo ukiangalia vizuri best female artist in Eastern Africa, basi tunapatikana, tuna kama wasanii wawili, tuna Nikita Kering lakini pia vile vile na Karun, sio? Alafu kuna wa Tanzania ni mmoja Nandi. Kwa hiyo pia hapo nadhani tuko vizuri kabisa. Na ukiangalia pia kuna watu kibao hapo kwenye hiyo category. Kuna Rosary, kuna Spice Diana, kuna Zuchu. Kwa hiyo nadhani tuko vizuri, naweza nikasema kufikia hapo. Alafu tukiteremka chini bwana, kuna best male artist in Eastern Africa. Sasa hapo ndo kuna kipengele sasa best male artist in Eastern Africa. Sasa ukiangalia vizuri hapa tuna Bensoul. Kama unakumbuka bwana, Bensoul ni mtu ambaye anafanya vitu vizuri sana, uandishi wake ni kali, style zake unique kabisa. Kwa hiyo pia amepatikana kwenye list ya best male artist in Eastern Africa, yani amekuwa nominated. Kuna Darasa, kuna Diamond Platinumz, kuna Eddy Kenzo, kuna Harmonize, kuna Nviiri, kuna LJ, Lige MIC, Mike, alafu kuna Vanny Boy, kuna Rayvanny, alafu pia bila kusahau Sauti Sol, sio? Hapo pia nadhani tuko vizuri kabisa. Tukisonga mbele tunaangalia best female artist in Northern Africa. Hapo hatutagusia sana kwa sababu haituhusu vile, sio? Alafu tukiteremka tena kuna best male artist in Northern Africa, hapo hatufai kuangalia kwa sasa hivi. Best female artist in Southern Africa hatucheck hiyo. Best male artist in Southern Africa pia watatusamehea kidogo. Tukizidi kuendelea kuna best female artist in Western Africa, hiyo bado hatupo hapo. Best male artist in Western hatupo hapo. Tukiendelea kuna African Fans Favorite, kwa maanisha kwamba yani labda kibao ambacho watu walikuwa wanakipenda sana au wamekipenda sana Afrika kwa ujumla. Kuna Dadju, huo ni mshikaji ambaye anatoka DRC Congo. Kuna Buju, kuna DJ Cleo, kuna Fireboy DML, kuna Gucci, kuna Kiki Moteleba, alafu kuna Master KG, Rexy, alafu Zinoleesky, alafu pia vile vile na Alikiba. Ukiangalia vizuri bwana, East Africa wamefanikiwa kumweka Alikiba kwenye box ya African Fans Favorite, lakini ni ngoma ambayo alimshirikisha Mayorkun Jealous kama unakumbuka, sio? Sawa. Tukiangalia album of the year, by the way, wasanii wamekuwa wakiachia album sana. Nadhani mwaka 2021, mwaka 2020, wasanii kibao walikuwa wanahakikisha kwamba wana check au wanatoa albums na vitu vya namna hiyo. Lakini ukiangalia vizuri bwana, kwenye category hii au kwenye kipengele hiki hapa, sioni Mkenya, sioni Mtanzania kama sijakosea, sioni East Africa, sidhani kama kuna mtu ambaye album yake imefanya poa au labda hawa watu ambao walikuwa na kagua kagua ni album gani imefanya nzuri hawajamweka au hawajatuweka hapa, sio? Alafu sehemu ambapo sasa kuna kazi hapa ni Artist of the Year. Artist of the Year sasa ujue Afrika sasa ndo tunazungumzia. Kuna Aya Nakamura kutoka Mali, Black Diamond kutoka South Africa, Burna Boy kutoka Nigeria, Davido kutoka pia Nigeria, alafu na Diamond Platinumz kutoka kule Tanzania. Kwa Artist of the Year bwana hatuonekani hapa, kunaendaje?
Aya, hamna noma. Sasa kuna bado mtu kama Fally Ipupa, kuna Focalistic, kuna Omah Lay, kuna Wizkid, kuna MHD. Hapa ndo by the way ndo kuna mtihani kwa sababu unajua Diamond, Davido, Burna Boy, Wizkid hao ndo sasa vigogo kwenye category hiyo hapo. Tukizidi kuendelea, Best African Act in the Diaspora. Da, hapo hata sioni hata East Africa. Okay, tukiteremka Best African Act in the Diaspora, hiyo ilikuwa ni female, hapa ni male sasa. Diamond amekosekana. Noma. Hayupo kwenye list. Kwa hiyo tunazidi kuendelea, Best African Collaboration. Okay. Da, nataka kuniambia okay, Diamond Platinumz yupo hapa na Koffi Olomide, hiyo ngoma ya wa by the way ilifanya poa sana. Kwa hiyo ningeshangaa kama singewaona hapa. Na nikijaribu kuangalia plus 254 pia sioni, kwa sababu nawaona tu wa Tanzania, Nandy na Joeboy, Wizkid, sijui na nani hapo. Okay, sawa. Tukizidi kuendelea, Best African DJ, hapa kuna Mkenya, kuna Mtanzania mmoja ambaye pia ni mwanadada anaitwa DJ Senorita. Nadhani huu ndo DJ ambaye ana followers wengi kwenye Instagram kama sijakosea, kwa sababu ana milioni 2 kama na nukta moja hivi. Na nafanya poa sana, amefanikiwa pia kuingia kwenye list ya Best African DJ. Tukizidi kuendelea bwana, tuna check sasa hivi Best African Duo, yani group ambayo imefanya poa sana, and I'm happy kwa sababu nisipomuona au nisipowaona Sauti Sol, basi inamaanisha bwana hawa watu ambao walikuwa wanafanya ukaguzi hapa wamekosea. Na nikiangalia vizuri kwenye kipengele hiki nawaona Sauti Sol. I'm happy man. Nafurahia kuwaona Sauti Sol, na hiyo nimemaliza tu hapo. Mimi hata sitaki kusoma watu wengine kwa sababu ndo inapatikana. By the way, ukiangalia vizuri list hii bwana, Afrika Mashariki, yani East Africa, ni Sauti Sol peke yake wamepatikana pale. Alafu pia vile vile na Best African Rapper. Da, hivi mmesema Khaligraph hayupo hapa? Yupo bwana, Khaligraph Jones na ngoma Wavy ambayo alimshirikisha Sarkodie. Sema na huku kuna jamaa yuko hapa anatusumbuaga sana, anaitwa Nasty C, kwa Best African Rapper of the Year. Kuna Sarkodie, kuna Nata, kuna Nasty C, kuna Khaligraph Jones na kuna wengine kibao. Kwa hiyo mimi nadhani tutaona inakwaje ikifika ni wakati wa kupiga kura, sio? Best African Video, yani video ambayo imekuwa nzuri kabisa. Hapana, nadhani yeah, African Best Video, yani video ambayo imekuwa kali zaidi ya Afrika. Lakini pia nimefurahia kuona wameweka pia na majina ya ma producer au directors ambao walihakikisha kwamba video inakaa sawa. Nimeona wa niko pale, lakini ka direct nani huyu? Director Kenny kama sijakosea. Ila nimeona Mkenya hapa, nimeona Bensoul. Kuna ngoma fani ambayo walifanya na Meja Mvile the Storyteller, lakini pia vile vile na Sauti Sol hapo, sio Nairobi kama nakumbuka. Pia imeingia kwenye list ya Best African Video. Nadhani hii video ilikuwa unique sana, kando na kuwa safi na nini, nadhani ukiangalia ladha yake kidogo mle ndani ilikuwa na utofauti fulani ambayo pia ilikuwa nzuri sana. Kwa hiyo ndo naweza nikasema pia hata sisi kumbe tunaonekana kama watu ambao wanaweza kupiga video kali na ikaonekana kwenye list kama hii hapa. Okay, tuko vizuri sana. Tukiendelea, Best Artist or Duo or Group in Africa. Bwana, nataka kuniambia Sauti Sol hapo. Hebu acha niangalie hapo kuna nani huyu? Kuna nani huyu? Hakuna, by the way. Hakuna. Hapa kwenye best artist, yani duo or group in Africa R&B soul. Tujapata. Hapana, tupo. Tuna Nikita Kering X. Huyu Nikita by the way anapatikana kwenye list nyingi sana, vipengele vingi sana anapatikana Nikita Kering. Kwa hiyo inamaanisha kwamba anafanya poa sana na kazi ambayo anafanya nadhani watu wengi wanaangalia Nikita Kering, sio? Alafu tunaenda kwa best artist duo or group in Africa reggae. Hapo kidogo nadhani watatusamehea. Kuna Rosa Ree amepatikana kutoka kule Tanzania, alafu kuna wana Ethiopia, sijui Uganda na Ghana, hapo hatujapatikana. Okay, tukikuja hapa kwenye best artist duo group in Africa, wale sasa ndo dancer, sio? Choreography au choreography kama sijakosea, eh? Wanapatikana kina nani hapa? Inaonekana Diamond na Koffi walidance sana, kwa sababu ndo wanapatikana kwenye list hii hapa nikiangalia nchi. Okay. Tukiangalia best artist duo group in Africa, lakini kwa upande wa hip hop, nadhani kuna nani? Kuna Rosa Ree tu peke yake nadhani East Africa au Afrika Mashariki. Alafu tukishuka kidogo hapa best artist duo group in Africa jazz, nadhani hapo hatupo. Best artist duo group in Africa rock, Tuna watu, kuna Rush, afu kuna Tetu Shani. Hao ni wa Kenya. Sasa kama hauko unajua, tunafanya pia kwenye rock au tunafanya poa sana pia kwenye maswala ya rock na vitu vya namna hiyo. Best artist duo or group in Africa traditional, hivi na tumekosekana. Yeah, nikiangalia list vizuri bwana, tupo tena. Yeah, tupo Shana, kuna Shana, God Will Make a Way, wanatoka Kenya hapo. Sasa ni best artist duo or group in Africa traditional, wale watu wa kitambo kidogo au ambao wanafanya mitindo ya kitambo. Nadhani Shana amepatikana kwenye list hii hapa. Tukiendelea, best artist duo group in Africa contemporary, nadhani hapa kidogo hatupo bwana. Best artist duo group in Africa pia tukiangalia vizuri hatupo tena, yeah, sijaangalia au sijaona, kunradhi mtazamaji. Alafu bwana, tukimalizia malizia best female artist in Africa inspirational music, tuna Noel Nderitu Enough anatoka hapa kwetu, kwa pia nadhani tuko fresh hapo. Best male artist in Africa inspirational music, hapo tuna Ali Mkwana, Maombi Yangu, huwa anatoka Kenya. Kwa hiyo bado kuna vitu kibao hapa. Ukitaka kuona vitu vingi sana pia na wasanii kutoka nje ya nchi yetu unaweza ukatembelea www.afrima.org. Nadhani hapo utapata vitu kibao sana. Napitia pitia juu juu tu hapa niangalie ni Mkenya mgani pia amepatikana wapi. Alikuwa naangalia Songwriter of the Year by the way. Kuna Bensoul Nairobi. Inaonekana Nairobi ilifanya poa sana by the way. Kwa sababu nimeicheck kwenye vipengele kibao sana hapa na nikagundua kwamba Bensoul na ngoma yake Nairobi ilifanya poa sana. Alafu pia na Nikita Kering hata yeye yupo kwenye Songwriter of the Year. Kwa hiyo nadhani tuko vizuri kabisa. Mtazamaji wa PPP TV, hiyo ilikuwa ni kukufahamisha tu ni kitu kipi ambacho kinaendelea bwana kwa Afrimma Awards, ikija ni mwaka 2021. Sio hawa ni watu ambao wamepata nafasi. Kwa hiyo watakapotangaza bana ni nani atakuwa anaingia wapi, nadhani wewe kama mfuatiliaji utakuwa unahakikisha kwamba unaingia au na kuchagua ni msanii gani ambaye unataka ashinde. Shukrani sana kwa kuzidi kusikiliza bwana sauti hii hapa ya Mr. WJ, na nimetoka nime sign out, lakini endelea kufuatilia PPP TV. Bye bye.